Sana na baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali hapa duniani wameweza kuweka vikao vya haraka ili kuweza kuunda kamati usalama wa nchi ya Urusi irudi kama pale mwanzo. Rais wa shirikisho la mpira UEFA Alexander Ceferin ameitisha kikao cha dharura na viongozi wengine ili kujadili kuhusu hali ya usalama wa mchezo wa fainali ya UEFA. Mechi ya fainali ilipangwa kuchezwa mwezi wa 5 mwa 2022 tarehe 28 katika nchi ya Urusi katika uwanja wa Gazprom Arena. Kumekuwa na machafuko nchini Urusi, kumekuwa na machafuko ya hali ya hewa katika nchi hiyo ya Urusi. Rais huyo wa chama cha mpira barani Ulaya UEFA Alexander Ceferin amesema kwamba kwa taharuki zilizokuwepo katika nchi ya Urusi, fainali za UEFA inayotarajiwa kuchezwa mwezi wa 5 tarehe 28 mwaka 2022 kwamba huenda ikawa isichezwe katika nchi hiyo kutokana na taharuki za usalama. Nchi ya Urusi mpaka hivi sasa inavyosemekana, mabomu yakiwa yanalindima katika nchi ya Urusi, watu wengi wakitoka katika nchi hiyo kukimbilia katika nchi za jirani. Rais wa UEFA amesema hii leo baada ya kuitisha kikao cha dharura na baadhi ya viongozi waliojumuika katika kikao hicho. Rais wa UEFA amesema kwamba huenda fainali hiyo itabadilishwa kupelekwa katika viwanja mbalimbali, ila mpaka hivi sasa rais wa UEFA bado haijafahamika kwamba fainali hiyo itachezwa katika uwanja gani baada ya uwanja wa Gazprom nchini Urusi. Huenda mechi hiyo isichezwe katika uwanja huo. Big up sana ziende kwa Ink Media. Hawa washikaji wako maeneo ya Dodoma, wanafanya poa sana, wanatengeneza cover za aina nyingi. Napozungumzia cover, unazungumzia cover fulani hivi za kubandika sehemu zote tofauti tofauti. Unaweza ukabandika sehemu za zile bana, unaweza ukatengeneza stika za zile ambazo stika zinazotengenezwa kwenye magari. Wanaweza wakakutengenezea kukudesignia vitu fulani hivi vya vizuri sana, vitu vya ndani kwenye furniture. Wanatengeneza picha mbao, na kama umepiga picha fulani hivi, picha kijanja, picha ambayo umeweza kugraduate, sasa ile picha inatengenezwa kwa mfumo wa picha mbao. Sasa maeneo ya Dodoma, maeneo ya barabara ya 8, fika pale ili waweze kukuhudumia. Kwa tafsiri hii ni kwamba hakuna sehemu yoyote wanaoweza kukufanyia huduma hizo zaidi ya hawa washikaji. Wanapatikana maeneo ya barabara ya 8, Ink Media wapo pale, wanakutengenezea aina zote za t-shirt, magari, vikombe, saa, meza, sahani, vitu vingi wanakudesignia, graphics nzuri, wako pale. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukaingia kwenye page ya Instagram, wanapatikana kupitia Ink Media TZ. Ingia pale ili uweze kuona vile ambavyo wanavyofanya. Hawa ni Ink Media, wako pale pande za barabara 8, wanakutengenezea vitu fulani vya amazing sana. Graphics, ma graphics wako wengi, wanakutengenezea vitu vya aina nyingi, vitu ambavyo vilivyokwenda shule. Magari yenye stika yale, wanakupendezeshea gari yako. Kama unafanya kazi kwenye kampuni au taasisi, basi hawa washikaji wapo pale wanakusubiri kukuhudumia. Na ukienda kwa ofa nzuri wanakupunguzia 30% ya ofa. Kwa kama utakuwa unafanya kazi kwa wingi zaidi, kwa kila kazi watakuwa wanakutolea 30%. Kwa hiyo ni jinsi gani washikaji wanawajali wateja wao. Fika pale maeneo ya barabara ya 8, wanapatikana kupitia Ink Media. Tembelea kwenye website yao ya Instagram, wanapatikana kupitia Ink Media TZ. Ingia huko ili kuweza kupata kile ambacho wao wanachokifanya. Hii ilikuwa ni Trend EX. To follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website ya www.inkmediatv.co.tz, lakini utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media. Kwa upande wa YouTube utakuwa umetisha zaidi. Mnifollow mimi kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Weka comment yako pale ili tuweze kupeana ushauri, mawazo, fikra, busara.
Na hekima kwa upande wa YouTube, kwa upande wa Instagram napatikana kupitia Kabwela Msikivu.